The governor of Nyeri County, Governor Mutahi Kahiga, is trending this morning.
Okay. Exactly.
Politicians like Kahiga, who in the life of Raila Amolo Odinga have used him as a bogeyman.
In the video, Nyeri Governor Mutahi Kahiga termed the death of former Prime Minister Raila Odinga as God's plan to give development back to the Mount Kenya region.
Ndimenyaga thĩna wa mwarimũ ũkoragwo wĩ kĩ, no mwarimũ nĩ arĩ kanyama.
Ĩĩ. Ũrĩa gavana witũ.
Ah, nĩ arĩ ka problem mwarimũ.
Wakikuyu ni watu tunafanya nao biashara. Wakikuyu ni watu tumeoa. Wajaluo wengi wameoa Kyuk.
Nimeona ile masharti imepewa Babu Owino pale na Wajaluo. Ati mumeambia Babu Owino kama anataka kupewa kingpin apewe chama ya ODM mpaka arudishe ule Mkikuyu ameoa.
Let me also make it clear that the remarks I made are my personal views and therefore should in no way be associated with the community's position or any political affiliation, nor the Council of Governors.
It's about to go down.
Na inyuĩ mũtaumagara inyuĩ tarĩu ndĩrarĩ kũndũ na kũrĩa na kũngĩ na kũ na kũ, indo ciothe iraroragio na kũ nĩ ũndũ wa rũciũ noke, tondũ ithuĩ nĩtwagĩtuĩkire anga tũtirakĩendwo kana kĩ. Rĩu tũrakiuga atĩrĩ, Ngai nake aroka areka kĩũndũ arauga rĩu kũrorwo nĩ atĩa. Koguo rĩu mwambe mũreke tũikare tũikaire atĩa, tondũ andũ nĩ marerirwo macokie drawing kĩ, tondũ mĩbango ĩrĩa ĩrakĩrĩ ho githĩ tokorwo ĩrarĩ ya gũtũikia nja. Ngai nake nũ nĩakĩrĩaga ngima kwa mũndũ ona nĩakomaga kayore, githĩ tiwe ũcio na njĩra yake ona gĩtĩ kũrĩa rũgongo nĩ kũgĩire na andũ marakorogana mũno nĩ akũbatara baba arakĩmuoya nĩgetha nake athiĩ arũnge kũ rĩu na ithuĩ gũkũ githĩ tũtigũkĩrũnga, githĩ tũtigũkĩrũnga tũikare tũrĩ kĩ tũrĩ macho.
The governor of Nyeri County, Governor Mutahi Kahiga, is trending this morning.
Okay. Exactly.
Now is trending for all the bad reasons. Manake wanasema katika mtandao pale ya kijamii kwamba amepata kitu inaitwa backlash kwa Kiingereza baada ya matamshi yake ambayo kuna baadhi ya watu wanahisi kana kwamba yalikuwa ni matamshi ya kuashiria ana celebrate kifo cha baba. Alright? Kulingana na watu fulani. Kuna wale wanasema kwamba matamshi yalikuwa sawa tu, na kuna wale wanasema kwamba ni matamshi ambayo yalikuwa anaashiria ana celebrate kifo cha baba. Nikajiuliza asubuhi, Mwashumbe, kwani Governor Mutahi alisema nini? Bas, and I quote matamshi yake kwa Kiingereza: "You guys can see, you can see what had been planned, but God brought something up. Now it's total confusion. Everybody can see that we did not harbor hate for anyone, but God came through for us. Because the plan that had been hatched, if you look keenly, if you who do not travel, because I was in that region, all goodies were being directed there because of tomorrow's plans, because it seemed like they did away with us, but God came and brought this thing." Akasema hivyo Governor Kahiga wa Nyeri County, kusema kwamba alihisi mambo yote mazuri yalikuwa yanapelekwa katika maeneo yale lakini Mungu na mipango yake ni kama akamchukua yule kiongozi.
Ya Nyanza.
Sasa kuna total confusion, ni kama sasa kuna total confusion. Yale maendeleo yote yalikuwa yanapelekwa kule, sasa ni kama mbaye yataanza kwenda kote nchini Kenya.
Kwengine.
Amelaumiwa, ameshutumiwa.
Gũtirĩ mũndũ wĩ hakiri ũngĩaria mĩario ta ĩyo yaririo nĩ ngavana wa Nyĩrĩ Mutahi Kahiga. Rĩu tiga mũtongoria, mũndũ wĩ hakiri.
I want to tell you as Jokanyanam that for those who killed Baba and buried Baba before his time, because we are Christians, we forgive you. But we will never forget.
We heard yesterday that Gachagua and his team were supposed to pay homage to the home of Raila Amolo Odinga. We urge Gachagua, never, never, don't step in Bondo. Don't step in Bondo, as your statements are not very, very friendly to us as ODM.
That is why ninasema Wakikuyu walichukia baba. Walichukia baba plus Wajaluo wote. So any tribute inatoka kwa Mkikuyu, tafadhali don't buy that.
Usinunue hiyo tribute. Mkikuyu anasema tunajua mimi personally nilipenda baba. Hakuna mtu personally Mkikuyu alipenda baba, hakuna. Hamjawahi mpenda. So msikuje hapa kutuletea maneno yenu mingi yenye haina maana ati yo unajua sio Kikuyu wote, sijui ni nyinyi nyote.
And what I know is that Kahiga does not speak for himself. Kahiga is the spokesperson of Rigathi Gachagua.
Allah, Allah, Allah.
Rigathi Gachagua mocked Raila's illness and asked whether he was a virus and whether Kalonzo was a bacteria.
Thank you very much, fellow Kenyans. I want to take this moment to address issues that have emanated from a vernacular clip that is circulating in social media. From the very onset, I want to sincerely apologize to our mourning nation, to the family of the Right Honorable former Prime Minister Raila Amolo Odinga, Mama Ida, her children Rosemary Jr. and Winnie, Honorable Senator Oburu Odinga and Honorable MP Ruth Odinga, and other siblings and the larger extended family, the ODM fraternity, and the Luo Nation and Kenyans at large, and to my colleague leaders from all sides of the political divide for any harm that it has elicited. The clip was taken while attending a burial in my home village, and my remarks were in no way celebratory. What I meant is that under the current broad-based government, we have seen skewed development and politically the loss of the Right Honorable former Prime Minister Raila Odinga sent everyone back to the drawing board. As the popular saying goes, God takes the best, and it is in this context that I made those remarks in vernacular. Let me also make it clear that the remarks I made are my personal views and therefore should in no way be associated with the community's position or any political affiliation, nor the Council of Governors. Finally, in noting the huge public interest that this issue has generated, I am taking responsibility of the real and perceived meaning of my remarks, and as a result, therefore, I have decided that with immediate effect, I am going to step down as the Vice Chair of the Council of Governors. And as I do that, I also pray that the soul of the Right Honorable Prime Minister Raila Odinga continue resting in eternal peace. God bless Kenya.
Anyone who associates with Gachagua and his ilk like Kahiga cannot be our friend. The line is drawn. Any person who associates with Gachagua, Kahiga, they cannot be our friends. Kahiga does not speak for himself. Rigathi Gachagua mocked Raila and asked whether he was a virus and whether Kalonzo was a bacteria.
Usiweke maneno ya siasa kwa roho tafadhali.
Na wamekuwa wakipiga hiyo familia kuanzia baba yake. Ile kitu inaudhi na inakasirisha, na nataka nikosoe ndugu zangu Luos. Ile kitu inakasirisha na inaudhi. Wakati Raila Odinga alienda kufanya handshake na Uhuru Kenyatta, wewe unajua vizuri sana ya kwamba watu wangapi wamekufa kwa mkono ya Raila Odinga. Watu wangapi wamekufa kuanzia 2000, kuanzia 1992 kuja tu hiyo muda yote, the worst one ilikuwa 2007, 2008. Although waliwekelea watu makosa watu wengine, lakini Wakenya wanajua vizuri sana watu wangapi walikufa, Wajaluo wangapi walikufa. 2017 Wajaluo wangapi wamekufa. Juzi nimeshangaa bado Wajaluo wanaenda kwa barabara. Tumepoteza polisi, tumepoteza ndugu zetu kama wanne kwa hii maandamano ya jana hii. Wamechoma msikiti, wamechoma kanisani, lakini maajabu, badala ya kwenda kuambia pole wenye wamewawa ama kwenda kuangalia ama uamuke kwanza asubuhi uambie watu wako tunaenda kufanya maandamano, lakini msipore mali ya wenyewe. Wewe umeamuka umeenda kuangalia damu ya kondoo ya sponsor Uhuru Kenyatta, kondoo na watu wenye wanakufa kila siku. Sijasikia ukiongea kuhusu ule mwanabiashara alichomewa supermarket Kisumu. Sijasikia ukiongea kuhusu ule mwanabiashara wa Pistop aliporwa mali yake Kisumu, baa yake na kila kitu. Sijasikia ukiongea kuhusu yule msichana ama ni mama mwenye alipora kioski yake na wakavunja friji zake zote na ni Mjaluo mwenzenu. Sijasikia ukiongea kuhusu ndugu zako ama watoto wako ama vifaranga vyako wenye wameingia mochari. Mochari, imagine.
Wameenda wamevunja mochari, wamechukua computers, wamechukua nini? Nasikia hata karibu wachukue sanduku zilikuwa huko ndani. Sijasikia ukiongea kuhusu hiyo maneno. Sijasikia ukiongea kuhusu ile supermarket iliporwa kule Nairobi. Sijasikia ukiongea kuhusu maofisi zote za UDA zikichomwa. Imechomwa Kisumu, imechomwa Siaya. Sijasikia ukiongea kuhusu wale wameporwa masimu zao mpaka juzi saa 5 ya usiku. Sijasikia ukiongea kuhusu polisi mwenye ameuliwa. Sijasikia ukiongea kuhusu polisi wakikimbishwa na mawe. Nasikia unasema tu ati wewe ulikuwa unataka kuuliwa. I want to tell you, Raila Odinga, wewe ni rafiki yangu my friend. Hauwezi zidi kuua Wakenya. Alafu nasikia ndugu yako anasema ati mkiua ndugu yangu. Wewe Oburu Odinga, ambia ndugu yako amekuwa mzee, aende nyumbani, aende retire, awache kuua watoto wa maskini. Alienda handshake, watoto wa maskini wengi zaidi ya Wajaluo 700 walikuwa wamekufa. Angeenda hata ambie Uhuru Kenyatta hata wapatie hawa watoto 400,000 400 ama 500, alienda peke yake. Tukiongea leo, mtoto wa Uhuru Kenyatta ni mjumbe, ndugu yako Oburu Odinga ni senator, wewe mwenyewe unapigania nusu mkate, dada yako ni women rep. Shame on you Wajaluo na viongozi wa Wajaluo, nyinyi ni wakumbafu. Because William Ruto leo ni Mkalenjin, hawezi akatufanyia vitu vingine, tuwezi tukakubali. Lakini nyinyi mnafuata ni nini? Mnafuata, mnatuambia heti mnataka chakula, bei ya chakula ikuje chini. Wewe unainua matawi Kibera, unainua mawe Kibera, unatembea na panga Kibera, nani anakupandia mahindi? Sisi ni pakasi wenu. Ukienda Central kila mtu ako kwa shamba. Ukuja Rift Valley kila mtu ako kwa shamba. Ukienda Kenya ile ingine yote kila mtu ako kwa shamba. Kama unajua uko Nairobi na huna kazi, rudi nyumbani Siaya, enda Bondo, enda upande mahindi, enda upande Kenya inapandwa kwenu, wacha kuja kutuimbia hapa ati chakula irudi chini. Chakula itarudi chini kulingana na mpango ya serikali. Irudishe bei ya vyakula chini na kila mtu afunge virago zake aende shambani. Hata mimi sasa hivi nikiongea hivi natoka shambani. Nimeamkia shamba yangu asubuhi. Kando na eka zingine niko naye. Lakini hamtatuzungusha Nairobi na kufunja magari ya wenyewe na kusikia watu Nairobi wasifanye kazi ati kwa sababu mnataka nusu mkate. Na Oburu, ambia ndugu yako hiyo maneno mnaongea kuhusu Raila kuuawa, msiwache ifike hapo, kwa sababu mnaelekea hapo. Hii maneno ya kuua watoto wa watu kila siku hatuwezi kukubali. Na mnajua mimi naambianga nyinyi ukweli. Ukweli ni kwamba mlishindwa kura, muende nyumbani ama mfanye kazi ya opposition ama uende retire. Simple. Hata mimi niko na baba yangu hapa. Ako na miaka zaidi ya 76. Siwezi kukubali afanye ujinga. Eh? Hatuwezi kukubaliana hii Kenya ikuwe ya mtu mmoja tu. Mwaka 40 unazungusha watu na unaongea. Na mimi nataka niwaambie. Hiyo mnasema ati sijui maandamano ya Monday sijui ni ya mama yao sijui nini. Tukutane bado hapo. Tukutane hapo mkuje. Wacha hii mnatisha watu na kusema ati kukufa. Kukufa ni nini? Kwani wenye walikufa walikosa nini? Wale watu wote wamekufa zaidi ya milioni 4, ya 4,000. Kuanzia wewe ukiomba hii kitu, walikosea nani ndio wakakufa? Ndio ikikuwa ati inji itasimama, inji itasimama, so nini itasimamisha inji? Mimi nikikufa leo inji itasimama? Hawa MCAs walikufa inji itasimama? Tuache ujinga. Hii Kenya ni ya Kenya, zaidi ya Wakenya milioni 50. Tuheshimiane. Hamwezi kuwa kwa kona moja hapa mfanye kazi na kusumbua watu Kenya hii. Haiwezekani.